Motivation speaker kupitia mitandao ya kijamii alimaarufu kama Chief Godlove kupitia ukurasa wake wa Instagram leo Januari 8, 2025 ameandika kwamba amefanikiwa kukutana na mbunge wa jimbo la Mbeya mjini, lakini pia spika wa bunge wa mabunge yote duniani. Moja ya kitu ambacho ametuelezea ni kwamba amebahatika kukutana naye siku ya leo na kufanya naye mazungumzo, na moja ya kitu ambacho ameshare na sisi katika ukurasa wake wa Instagram aliandika maneno yafuatayo na nukuu: "Leo nilipata wasaa wa kumtembelea mama yangu kipenzi ati Tulia Ackson, mbunge wa jimbo la Mbeya, lakini pia ni spika wa bunge. Tatu ni rais wa wabunge wote duniani. Mimi binafsi kutoka ndani ya nafsi yangu napenda ufanyaji wake kazi, lakini pia zaidi ni ile kusaidia wananchi wake, sio tu kwa kujenga barabara na kuhakikisha Mbeya miundombinu yake ni safi. Nilipoenda kutembelea vituo vya watoto yatima, nimekutana na watoto wengi, yeye ndiye anayewasomesha. Kawajengea nyumba wananchi wengi Mbeya na mikoa mbalimbali, zaidi ya vikongwe 3,000 anawasaidia. Sio kitu rahisi. Ukiachana na hao watoto wengi wanaoishi katika mazingira magumu wamesaidika kupitia @TuliaTrust TZ kwa kupewa bodaboda, wamepewa za kutosha, ukiachana na kuibua vipaji kwa matamasha mbalimbali. Kiukweli Mbeya imetulia na tulia. Of course kupitia maneno ya mwisho wamenukulia kwamba Mbeya ipo mikono salama. Of course Chief Godlove nadhani wengi ambao wanamfahamu pia kupitia motivation speech zake ambazo amekuwa akizitoa akiwahamasisha vijana kwamba watafute hela, wajitume ni nini. So ni ujumbe mchache ambao wameshare na leo siku ya leo ya shout out kwa wewe ambaye umenifuatilia kupitia media yetu ya Mogolo TV, big up sana, lakini pia usisahau kusubscribe, gusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification, kupata habari zote za michezo, burudani na nyingine nyingi. Asante. Mimi ni Alexander Mogoro kutokea hapa hapa Mogolo TV.